Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu, sawia na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Подбегай. Давай.
watu wanne wameuawa jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin, Ukraine, wakikimbia mji huo kutokana na mashambulizi yanayofanywa na majeshi ya Urusi. Rwanda yaondoa marufuku ya kutembea nje nyakati za usiku iliyowekwa ili kukabiliana na virusi vya korona, pamoja na kuamuru kufunguliwa kwa mipaka yake kuanzia leo Jumatatu.
Watu walikuwa wamekosana, hawajui habari zozote, biashara vimekuwa vimepungua, yani ilikuwa tatizo.
Mambo ya kafyu yalituathiri sana, kwa sababu kazi nyingi zilisimama, watu walipoteza kazi. Kwa ujumla, kulikuwa kuna athari nyingi kibiashara, kijamii.
Katika makala maalum kuelekea siku ya wanawake duniani hapo kesho, utasikia simulizi ya mwanamke mmoja nchini Kenya ambaye yeye amejaliwa watoto 19.
Nilikuwa nimefikisha kama watoto 10 hivi, nikarudi tena. Nilipofika pale wakasema watoto wameisha, nikazaa mpaka watoto 18. Nikaenda huko hospitali, nafika huko wakasema kwamba, wakanipima tena, wakasema mama na mimba, nikazaa mtoto wa 19.
Na gumzo leo tunaangazia kuendelea kwa vita na mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini, swali ikiwa ni nini kinampa nguvu serikali ya Vladimir Putin kuendelea kutoa vitisho na kuendeleza uvamizi.
Kupamba moto kwa vitisho vya Urusi kunatokana na kuendelea kutolewa zile kauli za kwamba vikwazo dhidi ya nchi hiyo vitaimarishwa mbali na vile ambavyo vimeshatangazwa hadi hivi sasa.
Karibu msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kwa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Biskola Kisanga. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani kwa hasira mashambulizi ya kijeshi ya Urusi ambayo yamewalenga raia. Katika hotuba yake ya video, Rais Zelensky alisema waliohusika na mauaji ya kimakusudi ya Waukraine hawatasamehewa kamwe. Mshauri wake Oleksiy Arestovich alisema kumekuwa na mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu ya Urusi usiku kucha. Miji inayolengwa ni pamoja na viunga vya Kiev, Chernihiv, Mariupol na mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Afisa wa jeshi la Ukraine Luteni Oleg alisema hali imedhibitiwa, lakini wanajeshi wa Urusi walikuwa karibu.
Ну, зараз більш-менш спокійно.
Kwa kweli kuna utulivu kidogo, lakini adui yuko umbali wa kilomita 5 kutoka kwetu. Wanatushambulia tu kutoka kwa upande wa adui. Mizinga ilitumika jana, leo ilikuwa shwari zaidi au kidogo. Wametumia vilipuzi mara kadhaa. Siku moja kabla tulikuwa na vita hapa, vifaru, magari ya kupigana na askari wa miguu wa adui, mizinga, guruneti vinavyorushwa na roketi. Hapa nyuma unaweza kuona nyumba imevunjika.
Це в перший день.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya mazungumzo na viongozi wa Urusi na Ukraine huku kukiwa na juhudi za kimataifa za kumaliza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji iliyozingirwa ya Ukraine. David Nkya na taarifa zaidi.
Kumekuwa na majaribio zaidi ya kumshawishi Rais Putin kupunguza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji ya Ukraine iliyozingirwa, lakini hakuna mafanikio. Maafisa wa LC wanasema Bwana Putin alimwambia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba alinuia kufikia malengo yake ama kwa mazungumzo au kwa njia ya vita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Washington ilikuwa inaandika ripoti ya uhalifu wa kivita ya mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia nchini Ukraine. Duru nyingine ya mazungumzo kati ya maafisa wa Ukraine na Urusi inatarajiwa Jumatatu, lakini ni wachache wanaotarajia mafanikio yoyote.
Wanawake 2,000 nchini El Salvador wameshiriki katika maandamano ya kupinga sheria kali za El Salvador dhidi ya utoaji mimba. El Salvador ni mojawapo ya nchi chache ambako kuna marufuku ya kutoa mimba hata katika kesi za ubakaji au wakati maisha ya mama yako hatarini. Majaribio ya kubadilisha sheria hiyo yamepingwa na kanisa Katoliki na vikundi vya Injili ya Kikristo. Maandamano hayo katika mji mkuu wa San Salvador pia yalilenga visa vya mauaji ya wanawake. Waandamanaji walitaka hatua za kupunguza unyanyasaji wa kijinsia kuchukuliwa mara moja, ambapo zaidi ya wanawake 130 waliuawa mwaka jana.
Na shirika la habari la serikali ya Syria linasema kuwa wanajeshi 13 wameuawa na 18 kujeruhiwa katika shambulio lililolenga basi la kijeshi katika eneo la jangwa karibu na Palmyra. Vyombo vya habari vya serikali vimeelezea kuwa lilikuwa shambulizi la kigaidi na kusema aina mbalimbali za silaha zilitumika. Mnamo Februari, basi la kijeshi lilipuliwa Damascus na kuua mwanajeshi mmoja. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ramba za tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Watu wanne wameuawa jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin ulioko karibu na mji mkuu wa Ukraine Kiev wakiukimbia mji huo kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Rais wa Ukraine ameeleza ujasiri wa raia wake katika kipindi hiki cha mashambulizi dhidi yao na kuwataka kuendelea na mapigano, huku Urusi nayo ikisema haiachi kushambulia mpaka itakaposikilizwa. Halima Nyanza anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
Licha ya uchovu waliouonyesha, milio ya risasi na mabomu, wazee, watoto na wanawake walilazimika kutembea mwendo mrefu kukimbia mashambulizi. Watu wanaonekana wakikimbia katika maeneo ya daraja lililolipuliwa na majeshi ya Ukraine ili kuzuia vikosi vya Urusi visiweze kusonga mbele katika mji mkuu wa nchi hiyo, Kiev. Binti huyu akielezea safari yake ilivyokuwa.
It was a miserable feeling. We are nervous. I was terrified. It was the horrible, horrible way.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema majeshi ya nchi yake hayataacha mashambulizi dhidi ya Ukraine mpaka matakwa yao yatakaposikilizwa. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevionya vikosi vya Urusi kwamba majeshi yake yataadhibu askari yeyote atakayefanya uhalifu wa kivita katika mji wa Kiev. Akihutubia umma jana usiku kutoka katika mji mkuu wa nchi hiyo, amesema raia wa Ukraine hawatasahau kutokana na mauaji ya watu yanayofanywa. Amezitaka nchi za magharibi kuichukulia hatua zaidi Moscow na kusisitiza kuwa uvamizi unaoendelea kufanywa ni ishara tosha, vikwazo dhidi ya Urusi havitoshi. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu wa Ukraine Olha Stefanishyna ameiambia BBC kuwa mashambulizi yanayofanywa na Urusi yamekuwa yakilenga maeneo nyeti ikiwemo hospitali na shule. Amesema majeshi hayo yamekuwa yakiua raia. Ametolea mfano shambulio lililofanywa jana Jumapili lililoua raia wanne baada ya majeshi ya Urusi kushambulia watu waliokuwa wakiukimbia mji wa Irpin. Picha moja ya video inaonyesha ndege ikitunguliwa katika anga ya mji wa Kharkiv, lakini ni ngumu kuthibitisha ni ndege ya nchi gani kati ya Urusi ama Ukraine. Hii inaonyesha kwamba hali bado si nzuri kwa raia. Shirika la Afya Duniani WHO limearifu kuwa miundombinu ya afya imeshambuliwa, huku mkurugenzi wake Tedros Ghebreyesus akisema kuwa hali hiyo inasababisha maafa zaidi. Mpaka jana, Umoja wa Mataifa umethibitisha vifo vya raia 364 nchini Ukraine toka nchi hiyo ilipovamiwa Februari 24, lakini hata hivyo imesema idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Nalo shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limearifu kuwa watu milioni 1.5 wameikimbia nchi hiyo toka kuanza kwa mashambulizi. Na katika hatua nyingine, Uingereza imeahidi kutoa kiasi cha dola milioni 100 za Marekani kusaidia Ukraine kuendesha serikali yake katika kipindi hiki.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Na wakati huo huo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema zaidi ya watu 4300 wamekamatwa nchini Urusi katika maandamano ya kupinga vita siku ya Jumapili. Shirika la habari la RIA limenukuliwa na kumnukuu wizara ya mambo ya ndani kwamba watu wapatao 1700 wamekamatwa huko Moscow pekee. Maandamano hayo yanaendelea katika miji 53 nchini Urusi kupinga hatua ya nchi hiyo kuvamia Ukraine. Zaidi na Sambatenzi.
Ingawa maandamano yamekuwa adimu katika miaka hivi karibuni nchini Urusi, kipindi hiki hali imekuwa tofauti, kwani watu wamekuwa wakikutana katika sehemu mbalimbali nchini Urusi kuonyesha kutoridhishwa kwao na uvamizi wa nchi hiyo kwa nchi jirani ya Ukraini. Katika siku 11 zilizopita, zaidi ya watu 10,000 wamekamatwa kutokana na kuhusika kwenye maandamano. Mapema wiki hii, mkosoaji wa serikali Alexei Navalny, ambaye yuko jela kwa tuhuma za ulaghai, alitoa wito wa maandamano ya kila siku kupinga uvamizi huo, akisema Urusi haipaswi kuwa taifa la waoga wanaoogopa. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema wingi wa sheria mpya umefanya kuwa vigumu kufanya maandamano nchini Urusi katika miaka ya hivi karibuni. Amnesty International imesema ingawa Sheria za Urusi huepuka kwa uwazi kutumia maneno kama kibali au marufuku. Inahitaji waandaaji kutafuta idhini ya makusanyiko yao. Kulingana na shirika la haki za binadamu la Urusi OVD Info ambalo lilianzishwa mwaka 2011, wengi wa watu waliokamatwa wamekumbana vipigo vikali kutoka kwa maafisa wa polisi, huku wengine wakijeruhiwa. Maandamano kama haya yamefanyika katika nchi ya Kazakhstan yakihudhuriwa na zaidi ya watu 2,000 huku mengine yakifanyika katika majiji makubwa kama Brussels na London.
Ni taarifa yake Sam Batenzi. Tukiachana na hayo ya Urusi na Ukraine, tuelekee Afrika Mashariki ambapo Rwanda imeondoa marufuku ya kutembea nje usiku na kuamuru kufunguliwa kwa mipaka yake kuanzia leo Jumatatu. Hizo ni baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali ya Rwanda kulegeza vikwazo vilivyowekwa kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita ili kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Rwanda pia imeruhusu kuwepo mikusanyiko, lakini kwa watu ambao walipata chanjo kamili, ambapo kufikia sasa asilimia 80 ya raia wa nchi hiyo wamepata chanjo mbili za COVID-19. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaripoti.
Kwa mjibu wa tangazo la baraza la mawaziri, mipaka ya ardhi itafunguliwa tena kuanzia leo Jumatatu, lakini wanaoingia nchini huenda wakalazimika kupimwa COVID-19 kama lilivyosema tangazo hilo bila kutoa maelezo zaidi. Rwanda inapakana na nchi nne. Mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio pekee uliokuwa wazi hadi sasa. Mpaka kati ya Rwanda na Burundi ulikuwa umefungwa kwa takriban miaka 7 baada ya uhusiano wa mataifa hayo kuwa baridi mwaka 2015. Hata hivyo, juhudi za kurekebisha uhusiano zimekuwa zikiendelea. Mpaka mwingine utakaofunguliwa utakuwa mpaka wa Gatuna kati ya Rwanda na Uganda. Kituo hicho cha mpakani kilitangazwa kufunguliwa mwezi uliopita baada ya kufungwa kwa takriban miaka 4, lakini hakuna raia walioweza kutumia kituo hicho kwa kile kilichoelezwa kuwa sababu za COVID-19. Ni wakati ambapo mpaka na nchi ya Tanzania ulikuwa umefungwa kulingana na itifaki za Afrika Mashariki zinazohusiana na COVID-19. Kadhalika, katika kulegeza vikwazo vya COVID-19, serikali imetangaza kuondoa marufuku iliyokuwepo ya kutembea nje saa za usiku. Sasa watu wako huru kutembea bila kuzuiliwa popote. Ni hatua zilizopokelewa kwa hisia za furaha na wananchi.
Watu walikuwa wamekosana, hawajui habari zozote, biashara vimekuwa vimepungua, yani ilikuwa tatizo. Tatizo ilikuwa unafika mpakani, wanakuambia no, mpaka tufanyi kazi, labda ukitumia ndege. Sasa wengine wengi sana hawana uwezo wa kutumia ndege, wakatulia tu, wakawa wavumilivu mpaka watapofungua mipaka. Yani kwa hivi watu wanafurahia sana. Kama sisi madereva tunatembeza magari huko, tuna mashirika, moja alikuwa amesoreteka, amesimama.
Mi kama mwananchi wa kawaida, mambo ya kafyu yalituathiri sana, kwa sababu kazi nyingi zilisimama, watu walipoteza kazi. Kwa ujumla, kulikuwa kuna athari nyingi kibiashara, kijamii. Kwa hiyo kuondoa hii kafyu inamaanisha kwamba watu wanaanza kufanya kazi na wafanyabiashara wataingiza. Mimi nafurahi sana kama mwananchi kuona kwamba saizi kafyu imetolewa. Inaonekana kwamba sasa zile jitihada za kupiganisha ugonjwa uishe zinazaa matunda. Sisi tuna matumaini kwamba baada ya muda mfupi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Taarifa yake Yves Bucyana kutoka Rwanda inaturejesha hapa studioni kulia kwangu, na tayari amefika hapa mzee wa oh yes, anaitwa David Nkya.
Oh yes. Ikisema tu inatosha, sio?
Aya, okay, karibu.
Haya, asante sana Skola Kisanga. Wataalamu wa soka wanasema huenda wachezaji wa Manchester United hawana vigezo vya kutosha kuicheza timu hiyo ama hawana umakini wa wapo uwanjani. Kauli hii inakuja baada ya kuchapwa 4-1 kutoka kwa mahasimu wao.
Ishakuwa kawaida by the way kwa mashabiki wa Manchester United, washazoea.
Sasa hii inakuja baada ya kupigwa goli 4-1 Skola, eh? Na hivyo United kushuka mpaka nafasi ya 5 wakiwa na alama 47, huku City wakisalia kileleni na wa msimamo wakiwa na alama 69. Wachambuzi wa soka wanasema huenda United ikaporomoka zaidi iwapo itaendelea na mwenendo huu, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema timu hiyo inahitaji meneja mwenye vigezo vikubwa zaidi kuliko aliyepo hivi sasa. Ligi kuu soka England itaendelea tena leo kwa mchezo dhidi ya Spurs wakikipiga dhidi ya Everton. Kwingineko, mwanariadha wa Afrika Kusini Stephen Mokoka amevunja rekodi ya wanaume ya kilomita 50 katika mbio ndefu. Mchezaji huyo mwenye miaka 37 ameshinda mbio za kilomita 50 kwa saa 2 dakika 40 na sekunde 13. Wakati huo pia bingwa marathon mara mbili kutoka Kenya Eliud Kipchoge ameshinda mbio zake za kwanza za Tokyo Marathon kwa saa 2 na dakika 2 na sekunde 40.
Kuna dakika 2. Yes.
Unafuatilia ndugu yangu.
Sana sana.
Hiyo najua kwenye riadha siwezi kubishana na wewe. Michezo mingine huku mimi niko juu zaidi yako, sio? Huku Mkenya mwenzake pia Brigid Kosgei akishinda kwa mbio za wanawake kwa saa 2 dakika 16 na sekunde 2. Kwingineko takriban watu 26 wamejeruhiwa katika vurugu ambazo zimetokea kwenye mechi ya ligi kuu soka huko Mexico. Mechi ya MX dhidi ya Atlas ilisitishwa dakika 63 baada ya mchezo huo. Skola, huyu bwana anasema sasa najiuliza nilifungua benki akaunti ya kazi gani?
Asante. Matangazo haya ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, watu wanne wameuawa jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin, Ukraine, wakikimbia mji huo kutokana na mashambulizi yanayofanywa na majeshi ya Urusi. Rwanda yaondoa marufuku ya kutembea nje nyakati za usiku iliyowekwa ili kukabiliana na virusi vya korona, pamoja na kuamuru kufunguliwa kwa mipaka yake kuanzia leo Jumatatu. Makala maalumu hivi punde tu kuelekea siku ya wanawake duniani, utasikia simulizi ya mwanamke mmoja nchini Kenya ambaye yeye amejaliwa watoto 19 na gumzo tunaangazia kuendelea kwa vita na mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hii ni BBC. Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, sawia na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Tunapoelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, leo tunamwangazia mwanamke mmoja kwa jina la Mboze Munga Chiro mwenye umri wa miaka 49 kutoka eneo la Kilifi, pwani mwa Kenya, ambaye amejaliwa watoto 19. Mwanahabari wetu Paula Odeke amezungumza naye kuhusiana na jinsi anavyowalea watoto hao na changamoto anazopitia.
Je, ushawahi kujiuliza iwapo unaweza kuwalea watoto zaidi ya 10 kwa wakati mmoja? Katika kijiji cha Chasimba huko Kilifi, pwani mwa Kenya, mwanamke mmoja amejaliwa na watoto 19, 10 wa kiume na 9 wa kike, wote wa baba mmoja. Bimboze Munga Chiro ana umri wa miaka 49 huku mtoto wake wa kwanza ana umri wa miaka 32 na kitinda mimba ana miaka 2 tu. Safari ya kuwalea watoto hawa imekuwaje?
Kila mwaka nilikuwa nazaa mtoto mmoja. Nilizaa pacha mimba moja, nikaenda hospitali kutafuta usaidizi wa family planning. Nilipofika pale, daktari akasema ngoja nikupime. Wakanipima, kunipima akasema mwili wako hautoshani na hizi dawa wala sindano. Nikema nikazaa, nilikuwa nimefikisha kama watoto 10 hivi, nikarudi tena. Nilipofika pale wakasema watoto wameisha. Nikarudi nikazaa mpaka watoto 18. Nikaenda huko hospitali, nafika huko wakasema kwamba, wakanipima tena, wakasema mama na mimba. Nikazaa mtoto wa 19.
Hakuna maneno ambao watu walikusema paka ukifikiria hivi anakukwaza kwa sababu tu ya watoto wako?
Lazima
Kama gani?
nasema basi yule mama amezaa mitoto mingi, ataifanya nini? Nalala nje.
Acha nizungumze na mtoto wake mmoja hapa, Jessica Munga, ambaye yuko darasa la 7.
Hali huwa mbaya kwa sababu hata chakula chenyewe huwa hakitoshi. Tunafanya kugawa kidogo kidogo ili kila mtu apate, lakini kuna wengi hawashibi, na hata kama umeweka chakula cha mtu mwingine itabidi achukue kile ajisaidie. Mara tunaanza vurugu, kupigana sababu ya chakula.
Ni taarifa yake Paula Odeke. Kwa kina utatembelea tovuti yetu ya BBC Swahili. Moja kwa moja tunageukia gumzo, msikilizaji, na leo tunaangazia kuendelea kwa vita na mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine, swali likiwa nini kinampa nguvu ama kinaipa nguvu serikali ya Vladimir Putin kuendelea kutoa vitisho na kuendeleza uvamizi. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa Ujerumani.
Kupamba moto kwa vitisho vya Urusi kunatokana na kuendelea kutolewa zile kauli za kwamba vikwazo dhidi ya nchi hiyo vitaimarishwa mbali na vile ambavyo vimeshatangazwa hadi hivi sasa. Hilo limezifanya baadhi ya nchi za magharibi pia kuwa na wasiwasi, na hasa nchi za Umoja wa Ulaya, na kutokana na wasiwasi huo ndipo tunapoona kwamba mvutano huu kati ya pande hizi mbili unazidi nao kupamba moto, na hali haieleweki itakuwaje katika siku chache zijazo.
Pindi Umoja wa Ulaya na Marekani zitaendelea kuelezea kwamba zitaimarisha vikwazo, ndipo Putin naye anapochukua hatua za kusema kwamba naye atahakikisha kwamba mgogoro huu hauna mwisho, na hilo ndilo tunalolishuhudia hadi hivi sasa.
Swali kubwa hapa watu watajiuliza nini kinachompa nguvu kiasi hichi Rais Vladimir Putin, la kwanza. Lakini jambo la pili, awali tuliona Marekani, Umoja wa Ulaya ni moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa yako mstari wa mbele sana na kutoa vitisho wakati kulikuwa kuna kitisho cha Urusi kuivamia Ukraine. Lakini baada ya hapo umegusia pia kwamba inavyozidi kuzungumza Marekani, Umoja wa Ulaya, ndio Putin anazidi kupata nguvu zaidi. Ni kwamba hapa kumeshindikana kabisa.
Putin anazidi kupata nguvu kwa sababu bila shaka anaona kwamba pamoja na kuwa ilielezwa kwamba Umoja wa Ulaya kwa upande mmoja na NATO upande wa pili ni jumuiya ambazo zimeweza kuwa na mshikamano mkubwa usiowahi kuonekana tunapozungumzia suala hili la mgogoro kati ya Ukraine na Urusi. Ukitathmini zaidi utaona kwamba kuna hali ya udhaifu katika NATO na Umoja wa Ulaya. Kwa nini nasema ni udhaifu? Kwa sababu kauli za kwanza zilielekea kwamba jumuiya hizi zitaisaidia Ukraine moja kwa moja kuilinda na kupambana na uchokozi huu wa Urusi, lakini baadaye tunaona kuwa kauli zimebadilika. Pande hizi mbili, kwa maana ya Umoja wa NATO na Umoja wa Ulaya, zinasema tu kwamba zitaimarisha misaada yao ya kijeshi na zana za kivita kwa Ukraine, lakini kile mtu ambacho anaweza kujiuliza ni kwamba nguvu za Ukraine kwa kulinganisha na zile za Urusi ni ndogo mno, na hata hizo zana zikipelekwa zitapelekwa kwa kupitia njia gani? Zana za kisasa zinahitaji ujuzi. Jeshi la Ukraine lina ujuzi wa kuweza kutumia baadhi ya zana hizo. Ukraine, kama alivyosema rais wake Zelensky mnamo siku za nyuma, kwamba anahisi kuwa nchi yake imeachwa ipigane yenyewe, na hilo ndilo linalotokea.
Na tuangalie sasa, Israel inasema ina mpango wa kuzungumza na Vladimir Putin kuweza kuona walau kama kuna namna kunaweza kusitishwa kwa mapigano. Hili unaliona?
Juhudi za Israel ni sehemu ya juhudi za kidiplomasia zinazoendelea, ingawa juhudi hizo nazo kasi yake imekuwa ni ndogo mno. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett alikuweko Moscow mnamo siku ya Jumamosi na kuzungumza na Vladimir Putin, na baadaye akawa na mazungumzo ya simu pamoja na Rais Zelensky wa Ukraine, lakini hakuna jipya la matumaini lililotokana na ziara hiyo. Hiyo tu ni sehemu ya zile juhudi za kidiplomasia zinazoendelea kutoka kila kona duniani. Lakini Israel sidhani kwamba itakuwa na sura nzuri ya kuwa mpatanishi katika mgogoro huu, kwa sababu tukiangalia Israel yenyewe ina historia haya haya ambayo yanafanywa na Urusi hivi sasa nchini Ukraine panapohusika na suala zima la Palestina. Israel imeendesha hujuma kali za mashambulizi ndani ya eneo la Wapalestina inalolikalia na hasa katika eneo la Gaza. Ukraine ni jambo la kusikitisha, lakini nahisi kwamba Umoja wa Mataifa una wajibu pia wa kujitafakari zaidi na kuhakikisha kwamba ukisimama usimamie haki kwa maeneo yote duniani bila ya kujali rangi, dini au eneo husika. Kunahitajika sura mpya ya Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na migogoro duniani ili uweze kuleta matumaini kwa walimwengu kwamba kweli chombo hiki kinasimamia haki na amani ulimwenguni.
Tuangalie hili suala la wakimbizi wa Ukraine ambao wanaonekana kupelekwa Ulaya ukilinganisha na mambo yanavyokuwa katika maeneo mengine hata Afrika pia, kutoka kule ambapo kunakuwa kuna vita. Kuna funzo hapa.
Zipo funzo, lazima dunia ibadilike, na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema kwamba wakimbizi walioingia katika nchi jirani na Ukraini wakiyakimbia mapigano na hujuma kali zinazoendeshwa na Urusi ndani ya ardhi ya Ukraini katika siku 11 zilizopita karibu milioni 1.5. Lakini kumekuweko na ripoti za visa vya ubaguzi dhidi ya wale wenye asili ya Kiafrika na asili ya Kihindi, jambo ambalo kwa kweli ni la kusikitisha. Serikali ya Ukraini mjini Kiev imekanusha hayo ikisema hizo ni propaganda tu za Urusi, lakini vyombo vya habari vimeonyesha dhahiri kwamba kuna matukio ya aina hiyo. Wanafunzi wa Kiafrika wamekuwa wakishushwa katika treni na mabasi, kuzuiliwa wasijiunge na Waukraini wanaotaka kukimbia kwenda Poland, Hungary na kwingineko. Kwa hivyo sura iliyopo hivi sasa ni kwamba suala hili la Ukraini kidogo limebainisha kwamba ubaguzi bado upo na kuna haja ya Umoja wa Mataifa kama alivyosema, uhakikishe kwamba kuna kuweko na jitihada mpya katika kukabiliana na suala zima la wakimbizi, kwa sababu hii hali tuliyoiona hivi sasa na mshikamano, lakini isiwe ni kwa upande mmoja tu. Mshikamano huu tuuone vile vile yanapotokea majanga ya wakimbizi katika maeneo mengine duniani.
Kubwa ambalo wengi pia wanajiuliza, Mohamed Abdrahman, kwani hatima ya haya yote ni nini hasa? Urusi inataka nini katika vita hivi ambavyo imevianzisha?
Urusi inataka ipewe hakikisho la usalama wa mipaka yake. Kwa mtazamo wangu binafsi, halikuanza leo. Huu ni mkakati wa Vladimir Putin wa muda mrefu. Tusisahau Vladimir Putin alipokuwa rais wa Urusi kwa mara ya kwanza, baada ya kumalizika kile kipindi cha miaka 10 ya kwanza kwa mujibu wa katiba, alilazimika kuondoka madarakani kwa sababu katiba ilikuwa inaruhusu mihula miwili tu. Aliporudi madarakani Putin akahakikisha kwamba taratibu anafanya mabadiliko, akaunda chama chake kipya cha kisiasa, akaibadili katiba na kuondoa kikomo kile cha miaka 10 ya utawala wa rais, na huo ndio ukawa mwanzo wa mkakati wake wa kuhakikisha hili tunaloliona hii leo. Putin anasema kwamba Ukraine haikuwepo. Ukraine anadai Putin kwamba ina historia ndefu kuwa ni sehemu ya Urusi kihistoria na kijiografia, lakini kubwa takwa lake la kutaka kwamba Urusi ipate hakikisho kwamba jumuiya ya NATO na Umoja wa Ulaya hazitojisogeza hadi katika mpaka wake, kwa maana ya kuwa zisitoe wanachama kwa Ukraine, ikihisi kwamba kwa kufanya hivyo, baada ya kusha kufanya matukio kama hayo katika nchi nyingine zilizokuwa za Kisovieti kama Poland, Romania, Bulgaria na nchi ndogo za Estonia, Latvia na Lithuania, Ukraine iko karibu zaidi sana na Urusi. Kwa hivyo haitokuwa tayari, na alipoona kwamba hali inazidi kuwa tete baada ya kuangushwa kwa Viktor Lukashenko aliyekuwa kiongozi wa Ukraine mwaka 2014 kutokana na vuguvugu la Umma, ndipo alipoamua kulitwaa kwanza eneo la Crimea na baadaye ikafuata hatua nyingine kuyatwaa maeneo ya Donetsk na Luhansk, kujaribu kuibinya zaidi Ukraine isijaribu kabisa kudai wanachama katika jumuiya hizo mbili. Lakini Ukraine kiu chake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inafanya hivyo, inaendelea na takwa hilo. Alipohisi kwamba hilo linaendelea, ndipo alipochukua hatua ya hivi sasa. Lengo lake ni kuhakikisha ama hilo linasita kwa NATO kusema kwamba kamwe haitojisogeza hadi Ukraine, vile vile haitotoa wanachama kwa Ukraine, kadhalika kwa Umoja wa Ulaya nayo kuchukua hatua kama hiyo. La si hivyo, ameamua kuhakikisha anaubadilisha utawala ulioko Ukraine uwe kama ule uliopo hivi sasa Belarus, au kama anavyoidhibiti Georgia, na kuona kwamba vibaraka wa Moscow ndio waliopo katika nchi hizo ili Urusi iweze kujihisi salama.
Nam ni Muhamed Abdurahmani huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa nchini Ujerumani akitoa tathmini kuhusiana na kinachoendelea sasa kati ya Urusi na Ukraine na kuelezea kwa mtazamo wake nini hasa kinachopelekea Ukraine kuendelea kutoa vitisho mbali na mashambulizi ambayo ama uvamizi ambao unaendeleza dhidi ya Ukraine. Ukitembelea tovuti yetu msikilizaji ya BBC Swahili utaona Urusi yajitayarisha kwa mashambulizi makali zaidi dhidi ya Kiev huku raia wanaotoroka wakiuawa. Taarifa hii imewekwa hapa, nenda katika tovuti yetu ya BBC Swahili moja kwa moja utaisoma hapo. Lakini mpango wa kuhamisha wakazi umesitishwa baada ya raia kuuawa karibu na mji wa Kiev. Taarifa hiyo pia inapatikana hapo na nyingine nyingi tovuti yetu ya BBC Swahili. Nikwambie ndo tamati ya matangazo haya ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya ni David Nkya, fundi mitambo ni Samba Tenzi, mhariri amekuwa ni Halima Nyanza. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu amesikika katika muktasari wa habari za ulimwengu ni Isabela Mwagodi. Usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia. Kwa heri.